Oh yeah, bado mambo ni magumu sana kutokea kwa rapper Kanye West ambaye amekuwa akizongwa na mambo mengi sana ambayo yanazidi kumdidimisha ama kumwendelea kumshushia jina lake, hadhi ya jina lake linakuwa linapotea. Sasa kupitia mwanadada ambaye alikuwa katika mahusiano naye ambaye anajulikana kwa jina la Julie Fox, baada tu ya kuachana na Kim Kardashian akaanza kujiweka kwa mwanadada huyu ambaye kipindi cha nyuma pia walikuwa wakionekana wakiroll pamoja. Sasa mwanadada huyu amefunguka kupitia interview aliyoifanya kupitia podcast ya High Low akiwa na Emerata, akazungumza mengi sana kuhusiana na career yake ya uigizaji, lakini pia akamgusia Kanye West ama Ye ambaye alishawahi kuwa naye ama ni mtu ambaye bado kama wanatoka pamoja, lakini wanajificha ficha sana. Sasa Julie alisema kwamba amekuwa akikosa madili mengi sana baada ya kuwa kwenye mahusiano na rapper Kanye West, na hii ni 100% kutokana na tabia za Kanye West ama ushirikiano wa Kanye West na watu wengine ambao wana mchango wao katika industry ya burudani ama entertainment kwa ujumla kwa upande wa Marekani. Sasa mwanadada huyu amezungumza kwamba Kanye West amekuwa ni mtu ambaye amemdhoroteshea mambo mengi sana, ikiwemo yeye kuweza kukosa madili kibao ambayo alikuwa anayapata zamani kwenye upande wa career yake ya uigizaji. Sasa hii inaweza ikawa kabisa imetuonyesha uwanja ama nafasi ya Kanye West kwa upande wa ushirikiano na wenzake kwa upande wa nje. Umeona, yawezekana kabisa Julie ameweza kukosa madil kutokana na watu ambao wanamzunguka Kanye West ama yeye mwenyewe Kanye West kutokuwa na ushirikiano ama kuwa na kauli ambazo sio nzuri kwa makampuni ambayo yawezekana hafanyi nayo kazi yeye, lakini watu ambao wanamzunguka kama hivi mpenzi wake wanakuwa na ushirikiano na makampuni. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba hata mahusiano yamevunjika kutokana na mwanadada huyu kuona kwamba kama hanufaiki na chochote, kwa sababu Kanye West mwenyewe ni kama mtu fulani ambaye yuko kama hayuko hivi. So dondosha comment yako, nahisi kweli Kanye West amefikia hii hatua ya kuweza kudhoroteshwa kinamna hii, kwa sababu kama kudondoka anadondoka, lakini pia anapoteza watu wake wa karibu na wa muhimu katika maisha yake. Dondosha comment yako, unadhani kuvimba kuna sababu yoyote ama kuvimba kunadhorotesha pia mafanikio yako kama Kanye West sasa hivi anavyokipatapata? Baadhi ya makampuni yameshaanza kumkimbia na watu wake wa karibu pia wanakosa madili kutokana na yeye mwenyewe. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Kama hujafollow Instagram natumia Bongo Plus TV, mimi natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakometisha kinoma noma. Thank you for your time.